Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nimekujia na neno linalosema ya kwamba kupotelea kanisani. Hivi nini maana ya kupotelea kanisani na ni mtu gani aliyepotelea kanisani? Maandiko yanatuambia kwamba watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Taifa limeangamia kwa kukosa maarifa. Kuwa ndani ya Mungu sio kule kwenda kanisani siku ya Mungu. Kuwa ndani ya Yesu sio kule kwenda kanisani kila Sunday. Aidha Ukristo sio kule kwenda kanisani kila siku. Eti kupotelea kanisani. Ndani ya kanisa kuna mafundisho ambayo ni mazuri kabisa, yanayofundisha kuishi vizuri. Lakini pia ndani ya kanisa umoumo kuna njia ambazo si sahihi. Maandiko yanatuambia kwamba saa yaja nayo ipo ambao waabuduo halisi watamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Inamaanisha kwamba kuna saa pia ambayo ipo ambao kuna watu wengine ambao wanamwabudu Mungu ambayo si ya kweli. Saa ipo ambao watu wanafanya mambo ambayo haistahili, eti kupotelea kanisani. Mafundisho yamekuwa kufundisha kuhusiana na baraka. Injili imekuwa ya toa ubarikiwe, toa ufanye hichi. Injili imekuwa ya upako, sijui mafuta ya upako nini. Lakini wacha nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Kanisa ni moyo wako. Ukristo ni maamuzi yako wewe peke yako. Na maandiko yanatuambia kwamba imani pasipo matendo imekufa. Angalia imani yako, mtu wa Mungu. Kwa habari za Yohana Mbatizaji, hata yeye alibatiza, lakini katika ubatizo wake alitaja kitu kingine kule kusema ya kwamba mimi nawabatiza kwa maji tu, lakini ajaye nyuma yangu atakuja kuwabatiza kwa Roho pamoja na moto. Ikimaanisha kwamba nataka kusema ya kwamba ndani ya kanisa haitoshi kuishi ndani ya kanisa ndo umekuwa Mkristo halali. Haitoshi kwenda kanisani ndo umekuwa Mkristo halali. Ubatizo wa Yohana ulihitaji Yesu tena. Lakini ubatizo ambao Yesu aliokuwa nao ulikuwa ni wa milele. Nataka kusema ya kwamba tufate yale ambayo ni ya Yesu. Tufate yale ambayo tumeambiwa ndani ya maandiko. Tusije tukapotelea kanisani. Watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu ya kukosa maarifa, watu tumekuwa wenye kufanya mambo ya ajabu ajabu kanisani. Unakuta huyu ni mwimbaji kanisani, lakini anayotenda baada ya kanisa au baada ya ibada ni mambo ya ajabu ajabu ambayo hayampi Mungu utukufu, ambayo walimwengu wakiyaona na kudharau, hata wanadharau, hata Mungu anadharau. Watu wengine kanisani wanajiona kwamba washakamilika kabisa, wako halali. Watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Na kuna wale ambao wapo kanisani wanalijua neno la Mungu, lakini lengo kuu la kuwepo kanisani ni wafiche mabaya yao, wafiche dhambi zao. Lakini nakwambia ya kwamba saa yaja nayo ipo ambao waabuduo halisi watamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Angalia mwenendo wako, angalia njia zako, usije ukaonekana kama mtu yule ambaye yupo kanisani kwa sababu ya kuficha mabaya yake, yupo kanisani kwa sababu ya kuficha dhambi zake. Lakini saa yaja nayo ipo ambao waabuduo halisi watamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Je, wewe ni Mkristo? Kweli wewe ni Mkristo, uko vizuri na Mungu, lakini katika kuabudu kwako, katika uabudu wako, unamwabudu Mungu kwa roho pamoja na kweli? Aidha kuna mengine ambayo unayaweka ndani ya kanisa, aidha kuna njia zingine ambazo huwa unapitia Ambazo si za Mungu. Yawezekana na mwabudu Mungu kwa roho, lakini sio ni kweli. Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, unayefanya kazi ya Mungu kanisani. Na kuna wale ambao wanakwenda kusoma maandiko kwa sababu ya kutetelea dhambi zao na kutetelea makosa yao, lakini nakwambia ya kwamba dhambi unayoitetelea, kosa unayoitetelea ndio itakayokuadhibu wewe. Najua upo kanisani unawazuga watu. Maandiko yanatuambia kwamba njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, lakini anayepima roho za watu ni Mungu wa mbinguni, ikimaanisha kwamba hata utende mambo yako yote yale unayojua wewe, ufiche wanadamu, lakini Mungu anakuona. Kanisa isiyo ni kizingizio. Anayeokoka ataonekana kwa matendo, ataonekana kwa mwenendo. Hivyo basi, angalia unavyoenenda, usije ukawa kama mtu wa mataifa. Angalia mwenendo wako, angalia njia zako, tafakari. Je, niko vizuri na Mungu wangu mpaka sasa? Sasa nishaingia kwenye njia zingine ambazo hazistahili, ambazo si nzuri. Maandiko yanasema ya kwamba aliye na sikio na asikie maneno haya ambayo Kristo anayoambia makanisa.
Haijalishi wewe ni wa kufagia mkanisa, tumia hicho ambacho Mungu amekupatia kwa ajili ya utukufu wake yeye.
Amen.
Na ukishamtukuza,
Tunakufa kimwili na kufa kiroho. Sisi wa Kristo tunakufa kimwili, lakini kiroho tutakuwa hai.
Namtangaza hapa, kama hujamjua jameni, kuzimu njoo kwako, kuzimu njoo kwako. Fanya hatua leo, umkubali Yesu kuwa Bwana wako.
Amen. Ikumbukwe ya kwamba matendo unayoyatenda ndiyo yanayokuchagulia njia. Uwezo.